Kwa jina naitwa Dr. Deogratius Nkya, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo watoto, ni mfanyakazi katika taasisi hii ya Jakaya Kikwete JKCI, lakini pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Tiba na Afya Muhimbili. Napenda tu kuchukua nafasi hii kuishukuru taasisi kwa mambo yote ambayo imekuwa ikifanya kwa ajili ya kutibu magonjwa ya moyo watoto katika nchi yetu ya Tanzania. Watoto wenye matatizo ya moyo ni wengi na tumekuwa tukiwaona kwa muda mrefu sana, na kabla ya mwaka 2015 wagonjwa hawa wote walikuwa wakipatiwa matibabu nje ya nchi, na kuanzia mwaka 2015 tumekuwa tukifanya upasuaji wa kupitia tundu dogo wa kuziba matundu ya watoto wenye shida ya moyo hapa nchini. Na kuanzia mwaka huu 2015 mpaka mwaka 2020 tumekuwa tukifanya matibabu hayo kwa msaada mkubwa sana wa madaktari wageni kutoka nchi mbalimbali zikiwepo Israel, Australia, nchi za Kiarabu pamoja na Marekani. Na kwa ujumla tumefanya wagonjwa wengi tu na wamekuwa wakipona bila tatizo lolote. Kuanzia mwaka jana sisi wazawa tulifanikiwa kuanza kufanya upasuaji huu wa kuziba matundu ya moyo kwa kupitia tundu dogo kama timu ya wazawa wenyewe bila kusaidiana na wageni. Na mwaka jana kipaumbele kilikuwa ni kufanya uchunguzi zaidi, na tulifanikiwa kufanya uchunguzi wa presha za kwenye mapafu na presha za kwenye moyo kwa watoto zaidi ya 70. Na zaidi ya hapo tulifanikiwa kuzibua matundu, mishipa iliyoziba ya mshipa pulmonary kwa watoto wawili, na pia watoto wachanga ambao wana matatizo ambayo yanahitaji upasuaji wa tundu dogo wa haraka sana ambao tunaita balloon atrial septostomy, tulifanikiwa kuwafanyia watoto 9. Ni sehemu ya mafanikio makubwa sana ambayo timu ya wazawa ilifanikiwa kufanya upasuaji huo, na tunaishukuru zaidi taasisi kwa kutuwezesha kufanya hivyo. Mwaka huu tumeanza kwa nguvu mpya na kazi inaendelea. Tumeanza sio tu kufanya kwamba tunafanya uchunguzi wa kuangalia pressure za kwenye mapafu na kwenye moyo, ila tumeanza kuziba matundu ya moyo kama timu ya wazawa peke yetu, na mpaka sasa hivi tumeshatibu watoto watatu na matokeo yao yamekuwa ni mazuri sana. Na kuendelea mbele sasa, mwaka huu tunataka kuendelea kufanya kuziba matundu zaidi ya tu kufanya uchunguzi, tutakuwa tunaziba matundu, na matundu ambayo tutakuwa tunayaziba yapo ya aina mbalimbali. Kuna matundu ambayo tunaita ASD au atrial septal defect, ni tundu kati ya vyumba vya juu vya moyo, na pia tuna mpango wa kuendelea wa kuziba pia matundu ambayo yako kwenye vyumba vya chini vya moyo ambayo tunaita ventricular septal defect au VSD. Na pia wagonjwa watatu ambao tumewafanyia mpaka hivi leo ni wagonjwa ambao wana matundu tunaita patent ductus arteriosus. Ni tundu ambalo linaunganisha mishipa mikubwa miwili inayotoa damu kwenye moyo. Umuhimu na au faida kubwa ya kuziba matundu kwa kutumia upasuaji wa tundu dogo ni kwamba mtoto anakuwa kwanza atakaa siku chache katika hospitali, na siku chache nikiwa na maana kwamba atalazwa kama leo, alafu atafanyiwa matibabu siku inayofuata, na baada ya kufanyia matibabu siku ya tatu yake ana uwezekano mkubwa sana wa kuruhusiwa kwenda nyumbani. Lakini pia mgonjwa ataepuka kidonda kikubwa na ataepuka kovu kubwa mbele ya kifua chake. Kwa hiyo kwa upasuaji huu wa tundu dogo ni upasuaji ambao kwa nchi ambazo zimeendelea zinautumia sana kwa matundu ambayo yanazibika kwa upasuaji wa tundu dogo, lakini kwa yale ambayo ni makubwa sana ambayo yanatibika kwa upasuaji wa mkubwa, hawa ndio ambao watabaki na kwenda theater kubwa kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji mkubwa. Wito wangu kwa wananchi ni kwanza kutambua dalili ambazo zinaambatana na matatizo ya moyo kwa watoto, ambazo ni kwanza, mtoto atakuwa akizaliwa tu baada ya kama wiki 6 za maisha yake ataanza kuwa na tatizo la kupumua kwa kasi.
Atakuwa pia haongezeki uzito vizuri, lakini pia atakuwa anapata maambukizi ya magonjwa ya mapafu mara kwa mara. Sasa vikitokea vitu kama hivi, then tunashauri jamii na wazazi wakiwa baba na mama kuwapeleka watoto hawa katika vituo vya afya kwa ajili ya uchunguzi, na kwenye vituo vya afya vya chini watakapofika, tunatarajia watakutana na madaktari ambao watafanya uchunguzi wa kupima mtoto, na hatimaye akifika kwetu katika taasisi ya moyo inakuwa rahisi, watakuwa wamefika mapema na tunaweza tukamtibu akiwa mdogo. Na faida ya kumtibu mtoto akiwa mdogo ni kwamba matatizo ambayo yanaambatana nayo sana sana pressure za kwenye mapafu ambazo huwaga zinapanda sana ikitokea kwamba mgonjwa hajazibwa tundu mapema, tutakuwa tunaepukana navyo. Lakini mtoto huyu atakuwa vizuri, ataenda shule kwa umri kwa muda ambao ni mwafaka na hatapata matatizo ya kusoma. Wito wangu ni kwamba wazazi wajitahidi sana, kwanza wenyewe kama wenyewe kuwa na bima za afya na jamii kwa ujumla, lakini kwa watoto ni muhimu sana kukatiwa bima za afya. Na uzuri sasa hivi serikali nadhani kuna mkakati wa kuhakikisha kwamba wananchi wote wanakuwa na bima ya afya. Lakini kabla mkakati huo haujapitishwa, mimi ushauri wangu ni kwamba wazazi wahakikishe kwamba watoto wanapatiwa bima za afya, kwa sababu sio tu kwamba matibabu ya moyo ni gharama, lakini matibabu yote kwa ujumla ni gharama. Kwa hiyo mtoto akiwa na bima ya afya, mzazi akiwa na bima ya afya, una uhakika wa kwamba utaenda kwenye kituo chochote cha afya na kupatiwa matibabu mwafaka bila kuwa na tatizo la kuwaza kwamba nitapata wapi fedha za kuweza kukidhi matibabu ya mtoto wangu au mzazi kwa ujumla. Na tunashukuru pia serikali ambayo inajaribu kwa kupitia mfuko wa NHIF inatibu magonjwa mengi sana ya watoto. Na bila kusahau kwamba inatibu magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tunashauri wazazi kuhakikisha kwamba watoto wanapata bima za afya, itawasaidia sana kwenye matibabu yao ya moyo na kwenye matibabu mengine yote kwa ujumla.